Mheshimiwa Catherine Magige, swali la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika. Pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Naibu Waziri, nina maswali madogo mawili ya niongeza. Kwa kuwa hivi karibuni kumekuwa na malalamiko ya viwanda vya ndani kukosa masoko kikiwemo na kiwanda cha marumaru. Je, nini mkakati wa serikali kuhakikisha viwanda vya ndani vinapata masoko ya uhakika? Swali la pili, kwa kuwa kumekuwa na malalamiko ya bidhaa nyingi zisizo na ubora kuingizwa katika nchi yetu. Je, ni nini mkakati wa serikali kuhakikisha bidhaa ambazo hazina ubora, yani bidhaa feki, haziingii katika nchi yetu?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Viwanda na Biashara, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu maswali ya nyongeza ya Mheshimiwa Catherine Magige kama ifuatavyo. Katika kuhakikisha kwamba viwanda vya ndani vinapata masoko ya uhakika ikiwemo hivi vya marumaru kama ambavyo umesema, ni kweli kabisa kama ambavyo nimejibu kwenye jibu la msingi, ni kwamba marumaru zinazozalishwa nchini sasa hivi ni takribani mita za mraba 32.4 milioni na matumizi yetu ni takribani mita za mraba 30 milioni, lakini unakuta bado ni kwamba bidhaa kama hizo zimeendelea kuingia toka nchi za nje. Kwa hiyo kutokana na kwamba viwanda hivi vinatumia malighafi takriban asilimia 95 ambazo zinapatikana hapa nchini, kimsingi tunastahili kuvilinda ili viweze kuhakikisha kwamba vinapata masoko. Kwa hiyo ni kama ambavyo nimesema kwamba tutaongeza kodi kwa hizo bidhaa zinazotoka nje ili kuhakikisha kwamba hizi za ndani zinakuwa na bei yenye ushindani. Hata hivyo, napenda kutoa angalizo kwa wenye viwanda hivyo pamoja na wana viwanda wengine. Si tu kwamba kwa sababu serikali imeamua kuongeza kodi kwenye hizo bidhaa, wao sasa wakae tu bila kufanya majukumu yao ya msingi, ikiwemo kuandaa business strategies nzuri na marketing strategies ili kuweza kuwafahamisha watumiaji juu ya ubora wa bidhaa zao. Ili hayo hatutayaendekeza sana kwa sababu tungependa pia walaji wapate bidhaa zilizo nzuri na wanazozitaka. Lakini vile vile kuhusu bidhaa feki, kupitia TBS imeendelea kufanya ukaguzi kwa bidhaa zote zinazotoka nje ya nchi na hata zile za ndani. Kwa mfano, kuanzia mwaka 2015 mpaka sasa ni kwamba jumla ya sampuli 74,697 zimefanyika na kuzitambua bidhaa ambazo zimefikia viwango vinavyotakiwa. Hata hivyo, kwa bidhaa zinazotoka nje zinakaguliwa kutoka huko nje kabla hazijaingizwa, na hata zikitokea kwamba hazikukaguliwa nje tunakagua hapa nchini. Niwaombe Watanzania kuzingatia viwango ambavyo vinastahili. Asante sana.
Asante. Mheshimiwa Waziri wa Viwanda na Biashara, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru kwa nafasi hii. Kwanza nimpongeze Mheshimiwa Naibu Waziri kwa majibu mazuri, lakini pia nimpongeze Mheshimiwa Catherine Magige kwa swali zuri. Mheshimiwa Naibu Spika na Waheshimiwa wabunge, mkakati wa serikali si tu kulinda viwanda vya ndani, lakini pia mkakati wa serikali ni kusaidia viwanda vya ndani na wafanyabiashara waweze kufanya biashara nje ya nchi, ndani ya SADC, Jumuiya ya Afrika Mashariki, na hivi sasa tunafanya uchambuzi wa kuhakikisha nchi yetu inajiandaa vizuri na soko la pamoja la Afrika, yani Africa Continental Free Trade Area. Kwa hiyo mpango wa Blueprint, Mheshimiwa Naibu Spika na Waheshimiwa wabunge, hivi sasa serikali tunaandaa mswada kwa ajili ya kuja hapa bungeni, mswada ambao utasaidia kuweka mazingira ya kirafiki kwa Watanzania kufanya biashara si tu ndani lakini kwenye bara la Afrika na maeneo nyingine ya dunia. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, mkakati wetu ni kulinda viwanda vya ndani lakini pia kuvipa fursa ya kufanya biashara za kimataifa. Nashukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika.